Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama chama hatuna kisingizio kwa nini kitongoji, kijiji ama tumekosa mjumbe wa mtaa kwa sababu shughuli haikufanyika. Hatutakuwa na visingizio na hatuna vinginevyo. Visingizio ni kwamba hatulikosea kwenye kuteua mgombea. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaona fahari, tunaona fahari kuwa na rais ambaye kwa kweli amejitoa kwa namna yote kwamba aweze kutusaidia na wananchi wapate huduma. Pia niwapongeze sana watu wa RUWASA. Nimewazungumza hapa mwenyekiti, nisipowasemea hawa nami sitatenda haki. RUWASA wanafanya kazi vizuri sana. Hali ilivyokuwa na sasa na namna wanavyokimbizana, wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo pongeza RUWASA. Najua tumekwenda kusaidiwa na GEUWASA, watakwenda kusaidia pale ambapo watatusaidia, lakini RUWASA tumefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na fedha ambazo tumekuwa tukiletewa na Mheshimiwa Rais, sisi halmashauri tumekusanya mapato. Kweli Mheshimiwa Mkurugenzi, kazi imefanyika. Tunaona mapato yanaongezeka kwa wingi, na kuongezeka kwa mapato manake miradi yetu inakwenda kutekelezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika umoja na mshikamano huo ndio maana tumefika hapa kwa sababu ya umoja na mshikamano tuliokuwa na sisi madiwani na watendaji, ndio maana sasa tunafanikiwa na hata kuwa na halmashauri tulivu. Halmashauri yetu ya wilaya ni tulivu sana. Hongereni sana kwa utulivu. Ziko halmashauri ni migogoro mpaka wanasimamishana na madiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uongozi wako, uongozi wa mkurugenzi, umoja na mshikamano tuliokuwa nao madiwani ndio unatufikisha hapa, na penye utulivu ndio utaona shughuli za maendeleo zinafanyika. Mwenyekiti, kwa swala la mapato, kuna eneo ambalo mimi naliona mwenyekiti, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyotujalia, tukiamua kabisa kusimama, sio tukapata mapato zaidi ya haya tunayopata. Upande wa madini, sisi halmashauri ya Geita DC tuna maeneo makubwa sana, maeneo mengi yana madini. Kwenye lashi, ukiangalia upande tulivyokusanya kwenye lashi, ukipiga hesabu unaona ndio tumekusanya, lakini tukiamua kusimama vizuri kwenye lashi, kwenye mawe, kwenye maeneo ya makarasha, mimi naamini tunaweza kukusanya zaidi ya hizi ambazo tunakusanya.